Katika kambi hii jopo la madaktari bingwa watakao kuwepo ni kama ifuatavyo. Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, na imani ameshajitambulisha, gynecologist. Daktari bingwa wa afya ya watoto, pediatrician, ambaye tayari amekwisha kufika. Daktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo ambaye tayari amekwisha kufika. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, physician, ambaye yuko njiani anakuja kutokea Arusha. Lakini daktari bingwa wa magonjwa, daktari bingwa wa usingizi na ganzi ambaye tayari amekwisha kufika. Daktari bingwa wa kinywa na meno ambaye tayari amekwisha kufika, na nesi wetu bingwa ambaye yeye ni kwa habari ya wagonjwa mahututi tayari naye amekwisha kufika, tupo naye.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili kwamba kuna wananchi wanyonge ambao kwa kweli wanahitaji hawa madaktari waje kututembelea, na ndio maana mmewaona leo wako hapa. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba msiwe wachoyo nyinyi mliokuja leo. Ukipata huduma nenda kamwambie na jirani yako, sawa? Inawezekana wengine hawajapata kuliko wapate gharama za kusafiri kwenda Dar es Salaam kupata huduma ambayo wewe umeipata hapa. Ni vizuri mkaambizana, bwana, kuna madaktari wote kule, wewe nenda kaangaliwe afya yako. Tunaelewa na wananchi wangu. Aidha, nitoe msisitizo katika kipindi chote cha kambi hii ya kibingwa hakutakuwa na mabadiliko ya gharama za matibabu, hivyo gharama zitatumika ni zile zile kama nilivyowaambia wakati wa matibabu mbalimbali ambayo tunayapata katika hospitali ya Same. Aidha, bima zote zitatumika katika matibabu. Tunaelewana wananchi wangu eh? Si mna bima wengine hapa? Basi zile bima zenu zitasaidia kwenye kuhakikisha mnapata hayo matibabu. Nichukue nafasi hii pia kupongeza jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya daktari wetu na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya kwa jitihada na maono makubwa ya kuendelea kuhakikisha huduma za afya hususan za kibingwa zinasogezwa na kuwafikia wananchi wahitaji kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo wilaya ya Same. Mama Samia oye!